Mtoro TV.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara? Biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, leo tena tunakutana katika ule mwendelezo wa vipindi ambavyo ndani yake tunapeana faida mbili tatu, na leo tutazungumzia upande wa nyiradi, upande wa sura na upande wa baadhi ya aya. Faida zake ni zipi, zinatusaidia vipi katika maisha yetu, tunajinufaisha vipi nazo katika maisha tunayoishi. Tumekuwa ni wenye kukumbwa na vitu mbalimbali na changamoto zinakuwa ni nyingi, hususani wanga, wachawi, mashetani, mahasidi, mizimu. Kwa hivyo vitu vimekuwa ni visumbufu sana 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 katika maisha yetu. Hivyo ndugu mpenzi mtazamaji, leo nitakuwa ni mwenye kutoa faida ambayo faida hiyo itakufaa hapa duniani mpaka kesho akhera. Na faida hiyo ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina aya 7 na pia ina faida nyingi nyingi, kwa maana nyingi. Katika baadhi ya riwaya, maswahaba waliwahi kupita katika kijiji, kukaa katika mkubwa wa kile kijiji ameng'atwa ima na nyoka au nge. Hasa wao walivyopita kuomba msaada wakawa kusaidiwa, kwa wakaenda pembeni ya mji kwa ajili ya kujihifadhi, asubuhi yake waendelee na safari. Hasa yule alivyong'atwa, wameitwa wataalamu, waganga na waganguzi, wamemfanyia matibabu ikashindikana. Baada ya kushindikana, ikabidi mmoja wao akatoa maoni, kwa nini tusiwafuate wale ambao tumekataa kuwapa msaada? Huenda wakawa na dawa ambayo ikamfaa kiongozi wetu. Basi kweli wakawa wameenda wakawafuata, wakaelezea, nao wakasema haina shaka. Kwa wakawa wameenda kwa sharti lakini ya ujira. Kwa wakamfanyia matibabu, wakamsomea Suratul Fatiha, ile akawa amepoa. Baada ya kupoa, walivyopewa zile sadaka na ule ujira wao, wakaenda nao mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume akasema, na mimi nataka changu. Bimaana ile elimu wale walioitumia imetoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Suratul Fatiha hata sisi tukiitumia itatufaa kwa mengi sana sana sana. Katika mengi hayo ni kwa ajili ya kujifungua matatizo ya vifungo tulivyo navyo. Ukiwa na vifungo vya aina yoyote, tumia Suratul Fatiha kwa utaratibu ufuatao. Siku ya Ijumaa, utaanza siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili utasoma Suratul Fatiha 72. Halafu siku ya Ijumaa tatu soma baada ya swala alfajiri, lakini ieleweke hivyo. Ukimaliza swala alfajiri, umemaliza nyiradi zako pale, basi tulia, soma Suratul Fatiha siku ya Jumapili 72, na siku ya Jumatatu soma Suratul Fatiha 62. Siku ya Jumanne utasoma Suratul Fatiha 52. Siku ya Jumatano Utasoma Suratul Fatiha 42. Siku ya Alhamisi utasoma Suratul Fatiha 32. Siku ya Ijumaa utasoma Suratul Fatiha 22. Na siku ya Jumamosi utamalizia kwa kusoma Suratul Fatiha 12. Ni mjarabu. Fanya hivyo kwa jambo lako, kwa ufunguzi wa mambo yako, utastaajabu. Kwa sababu Suratul Fatiha, siri ya Suratul Fatiha iko katika Bismillahir Rahmanir Rahim, na siri ya Bismillahi iko katika herufi B. Kwa hivyo ninakushauri na kukusisitiza sana, ukisoma Suratul Fatiha kwa utaratibu huo niliokuelekeza, mambo yako yatafunguka mno, utastaajabu sana sana sana. Kwa nakushaurini sana, someni Suratul Fatiha, mtafungukiwa na mambo yenu yaliyojifunga, ima sababu ni mashetani, sababu ni sihiri, sababu ni hasadi. Tumieni Suratul Fatiha, mambo yenu yatafunguka. Kwa leo napenda niishie hapa, tutaendelea kujuzana katika vipindi vijavyo faida mbalimbali za Suratul Fatiha na baadhi ya aya pia na nyiradi mbalimbali. Hivyo nikutakieni utazamaji mwema katika vipindi hivi ambavyo ni endelevu, vipindi vya tiba, vipindi vya nyiradi. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255787524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Tunapatikana Magomeni Mikumi jijini Dar es Salaam, mtaa wa Mikumi mkabala na mtaa wa Chekanao A, karibu na yadi ya IRM. Nyote mnakaribishwa. Hii ni Mtoro TV.